Tari. Kwa majina naitwa Rashid Muna, nimetokea mkoa wa Singida, ni mwanariadha. Nimeshiriki mashindano haya ya UVCCM ya CCM ya kuadhimisha miaka 48 na nimefanikiwa kuwa mshindi wa kilomita 5. Nimefurahia mashindano kwa sababu ni sehemu pia kwamba tunaadhimisha miaka 48 ya chama, lakini pia tumeweza kuwa na sehemu ya ukimbiaji ambayo pia tunaendeleza vipaji, na mimi pia nikawa kama mshiriki. Kwa hiyo nimefurahia, ni jambo jema linatuhamasisha sisi hata kwenye kipengele chetu cha michezo upande wa riadha tunaonekana sasa na sisi watu wanatujali, tunakuwa na mashindano, tunaweza kupata kipato kutokana na leo. Kwa mfano tumeweza kupata zawadi za washindi.
Basi onyesha za.
Kwa jina naitwa Kesi Omari Mashanga, almaarufu naitwa Mwarabu Fighter, ni mkazi wa Kigoma, ni mzaliwa wa Kigoma. Tumeshiriki mbio hizi kilomita 5, lakini ndani ya kukimbia tulikuwa tumekimbia, lakini bahati mbaya tumeshindwa, lakini kuna watu wengine walishinda lakini hawakutendewa haki, kwa sababu mimi nilikuwa nakimbia. Baada ya kukimbia, kuna dada mmoja wa Kasulu, yule ndio alikuwa mshindi wa pili, lakini wakati anafika kupewa ile medali, yule mtu wa Dodoma akamvuta wa nyuma akampa yule mtu wa Dodoma. Kwa hiyo kwa Kiswahili kizuri, ile haki haikutendeka kupitia yule, lakini mimi nilitembea, nimekimbia, nimeshindwa. Niseme kwa mimi nimeshindwa, ila yule dada wa Kasulu alikuwa ameshinda. Hata wakiangalia kuna vyombo vya habari, waangalie walivyokuwa napiga zile picha, yule dada wa Kasulu ni mshindi namba 3, amenyang'anywa ushindi wake. Lakini ndio hivyo, sisi watu wa Kigoma basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na pia tuko hapa kwa niaba ya hamasa, tufanye hamasa leo na kesho, ili mwisho wa siku tarehe 6 turudi nyumbani. Kwa tunakipenda Chama cha Mapinduzi, tunasema Mama Samia mitano tena.
Tunaelekea katika kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Unajivunia nini katika hili?
Najivunia kitu kimoja cha kwanza, kitu ile ni birthday. Tunasema ni birthday ya Chama cha Mapinduzi. Manake lazima tufanye sherehe ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Manake wazee wetu wamekilinda hichi chama mpaka leo tumefikia umri huu. Manake lazima tufanye sherehe, kwa sababu leo ndio chama ambacho kinalinda, kinaweka watawala, kinalinda amani. Tunasema mbali na kumkufuru Mwenyezi Mungu, ukimtoa Mwenyezi Mungu, Chama cha Mapinduzi ndio kinaongoza Tanzania leo. Na kuwa nafanya kazi zangu kwa amani, nafanya kutafuta riziki yangu kwa amani kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Leo Chama cha Mapinduzi kikivurugika, kikaja kuvurugwa na washenzi wadogo, leo hatutoenda msikitini, hatutosali kanisani, kwa sababu amani itapotea kama Kongo na Burundi. Hususan unaangalia kule Goma, kinachoendelea Goma ni kwa sababu siasa haikusimama vizuri, lakini siasa ya Chama cha Mapinduzi imesimama vizuri, inachagua viongozi wazuri, Mama Samia Suluhu Hassan na pia Jakaya Kikwete ambaye ni rais mstaafu, muasisi wa nchi hii, tuseme ushauri wake ni mzuri.
Sasa vijana wengi wanaonekana sana kukipenda chama hiki. Nini siri ya vijana wengi kupenda chama hiki?
Ni lazima tukipende, kwa sababu anasema hivi, kitu cha watu wengi wapeni, kwa sababu mwisho wa siku lazima uwe mkweli. Chama cha Mapinduzi kinajali kupitia vijana, umeelewa vizuri. Na pia hichi chama ni kipya, kila siku kinazaliwa upya, kwa sababu anakuwa huyu kiongozi Emmanuel Nchimbi anatoka anaingia kijana, alikuwa huyu katibu labda nani Jokate anatoka anaingia mwingine. Lakini vyama vingine watu hawavipendi, kwa sababu unakuta watu wanang'ang'ania madaraka kama vile labda wanataka wafe nayo.
Pamoja.
Asante. Naitwa Maufundi the Little Funny Guy, kuanzia Kipili Maskari Kobe Mpui Mene mpaka Manyole mpaka Mpanda janja la kutafuta jinga la kutumia okoa nguvu na muda nite mwenye mauzembe au nkulumiro miyangu jinyenyenzo ntotobo ntotobo kulila kulondo kuvila kulondo samdenye tojo mkulu wa wakulu ading'oka usiamanike. Nifupishe tu kama wanavyoniita wenzako kwa kifupi, Mau.
Pengine umeshiriki kilomita ngapi kwenye mbio hizi?
Nimeshiriki kilomita 5 na nimekuwa mshindi, ila kwa sababu mimi sipendi masuala ya kukuzwa, sipendi umaarufu, sipendi makamera, nikamwambia zawadi yangu ampe mshindi wa pili.
Na hii zawadi unaipeleka kwa nani?
Zawadi yangu mimi nimeshaikataa, nimemwambia achukue mshindi wa pili.
Unajivunia nini tunapoelekea kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi?
Cha kujivunia katika kusherehekea miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM ni kwamba kuna vitu vingi sana CCM imefanya katika nchi, katika uongozi wao, kwa sababu ndio chama tawala. Vitu vyote unavyoviona vya kimaendeleo vilivyofanyika katika nchi hii ni kwa sababu ya uwepo wa Chama cha Mapinduzi.
Havikuwepo vingi ambavyo unaviona hivi kwa sababu CCM ndio maana halisi ya mabadiliko ya hii nchi. Unapoongelea maendeleo ya nchi, moja kwa moja unaiongelea CCM. Kwa hiyo hicho ndio cha kujivunia. Nimezaliwa ndani ya CCM, nimekuwa ndani ya CCM, nimesoma ndani ya CCM, naishi ndani ya CCM, nafanya maisha yangu, nina familia, nafanya kazi, napata kipato changu ndani ya chama cha CCM. Hii ni tuzo kubwa sana kutoka kwa Mungu. Tunatakiwa kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii aliyotupatia. CCM tuendelee kuipa nafasi zaidi na zaidi katika kila chaguzi zinazokuja mbele.
CCM imekuwa ikitoa nafasi kwa vijana wengi, lakini wapo baadhi ya vijana hawajajiunga chama hiki. Unawaambia nini?
Wapo vijana
ambao bado hawajajiunga kwenye hiki chama?
Na washauri wajiunge, kwa sababu kutojiunga katika Chama cha Mapinduzi ni dhambi inayoepukika.
Shukrani.
Asante.